Yaani Dar es Salaam imechangamka sasa kama miaka nyuma. Yaani kipindi hicho Dar es Salaam ilikuwa ina miti, sasa hivi naona magorofa kila mahali huku, watoto wanapita wazuri. Hadi Dar es Salaam. Ofisi zenu ziko wapi? Mimi nimekuja muda mrefu hapa Dar es Salaam, waliniambia wako Instagram eh. Nimewafuatilia muda mrefu eh. Akushoto eh. Haya, endesha gari, takuchapa fimbo mimi. Nizaliwa wewe ni kijana, pata kazi kwako itakuwa ngumu. HomeBase Instagram, HomeBase Instagram. Wewe Kisari, sasa nielekeze, niko kwenye ile sehemu tulikuwa tumeoteshaga mkuyu. Ule mkuyu sasa hivi haupo.
Mbona umezeeka hivi mzee?
Haki ya Mungu, wewe utanieleza unakula nini? Mbona uko mbichi namna hii?
Yaani tabia yako kunyongera nilishakwambia na ukija huku wewe kuja kwa adabu, angalau sasa umeshazeeka kiasi hichi.
Hapa ndo HomeBase.
Hapa ndo HomeBase, kila kitu babu unachokitaka hapa unapata. Umeona vitu vilivyo hapa babu?
Yaani unajua naweza nikajisahau nikalala. Hapa ni dukani ni nyumbani?
Yaani hapa ni kama showroom.
Ndio. Ni kama showroom.
Tunatengeneza vitu tunavileta hapa, mteja akitaka anaagiza vyovyote anachotaka yeye.
Sasa mimi naomba nataka vitu vyote hapa.
Embe. Sasa sikiliza Meku.
Ndio.
Kama utataka friji, kama utataka jiko, kama utataka redio, kama utataka TV, kama utataka stabilizer, kama utataka kitu chochote kilichoko hapa HomeBase.
Ndio.
Ni moja kwa moja mbio mbio mtu angiri mwambie mama kule aendelee kuandaa sehemu za kuweka vitu mse. Sasa ukifika Kibosho Meku, waambie kina Lelo, waambie wakina Kadada wote waje hapa mse HomeBase.
Nawaeleza kuna vitu vizuri.
Embe.
Mmenivutia sana.